Habari za wakati huu na karibu katika makala ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Hivi leo utakuwa nami Omary Katanga, lakini nitakuwa na wachambuzi hapa Salama Ngale pamoja naye Rashid Hamisi kwa kupitisha kote huku kufahamu yale mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea. Sasa tuwazibe macho na masikio ili tuende kuwa pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na tuanze na taarifa kuhusiana na mwenyekiti wa mabingwa wa kihistoria hapa nchini Dr. Mshindo Msolla amewataka wapenzi wa timu hiyo pamoja na mashabiki na wanachama kujitokeza kwa wingi siku ya Jumapili katika kilele cha siku ya mwananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Huu utaratibu huu ni mwaka wa tatu, na baada ya kubuniwa umeonyesha matokeo chanya. Kwa kikubwa ni kwamba sisi ni kuhamasisha tu kama kuu kwamba hiyo wiki ya mwananchi lazima nchi nzima tufanye shughuli za kijamii. Na kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza tumetoa namba maalum na mtandao maalum kwa ajili ya kutoa matukio. Lengo lilikuwa nini? Ni kwamba ili wewe mtu wa Rukwa ukimwona mtu wa Ukerewe wana shughuli kule na kuhamasisha. Mbona sisi hatuna shughuli? Kwa hiyo hiyo ni moja. Kila pili ni kwamba hiki ni kitu ambacho kinaleta umoja. Ni kitu ambacho kinasaidia kupata wanachama na wapenzi wengi zaidi, kwa sababu unafanya kazi ya kujitolea watu wanaona. Kwa mfano umeenda kutoa damu pale hospitalini, kuna wagonjwa, kuna watoto. Mtu yeyote anasema okay, kwani hao walikuja ni nani? Kuja wale ni Yanga, tayari ile inabadilisha. Kikubwa zaidi ni kwamba tunafanya zile shughuli kwa malengo kubwa zaidi, tunapeleka chochote kile kwenye jamii, kwa sababu sisi ni timu ya wananchi na lazima tuende kule tuko paeni tukotokea. Kwa wiki hii tu niseme kwa wale ambao wanaweza kafika Dar es Salaam, tunasema nani, mwaka huu kauli mbiu ni sisi tuna watu. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutajaza uwanja kama mwaka jana, lakini tunaahidi wanachama ambao watakwenda pale na wapenzi, mwaka huu kutakuwa na matukio makubwa zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo waje, lakini lengo kubwa, dhana ndio kitu muhimu. Tunataka kupeleka huduma za kijamii, tunataka kupeleka shukurani kwa watu wale ambao tunaishi nao yale maeneo.
Katika hatua nyingine, uongozi wa klabu ya Yanga umekiri kupata manufaa makubwa baada ya kuingia mkataba mnono na kampuni ya Azam Media, ambapo klabu hiyo imezidi kujikita ndani na nje ya nchi, hasa wakati huu kuelekea kwenye kilele cha siku ya wananchi. Mwenyekiti wa klabu hiyo kwa mara nyingine tena, Dr. Mshindo Msolla ameomba wanachama wa klabu hiyo kuendelea kuunga mkono mahusiano mazuri yaliyopo na mdhamini wa klabu hiyo kwa kutumia bidhaa za Azam popote walipo hapa nchini na kwingineko.
Sasa hivi kila kiongozi wa Yanga anao kwenda popote pale na hata kwenye ngazi za kwenu, tunawaambia lazima ahakikishe chombo cha kwanza cha kufanya nao kazi ni nani? Ni Azam. Lakini la pili, nitoe wito tena hapa kama nilivyotoa siku ya kusaini mkataba, mwana Yanga yeyote pale alipo nchi nzima, uwe ni mwanachama uwe ni mpenzi, kama una mpango wa kununua kingamuzi basi anunue kingamuzi cha nani? Cha Azam. Lakini la pili, watu wanaiba matangazo ya Azam kupitia hizi cable TV. Tunachokiomba tu ni kwamba tusiwaunge mkono watu kama wale. Kama wanakwenda kwenye kibanda umiza ambacho mtu katumia cable TV, huyo anatuletea uadui, anatupunguzia mapato, kwa sababu klabu haijawahi kupata udhamini wa namna ile. Na ombi langu tu ni kwamba wanayanga wote tumsapoti Azam. Kwa namna ya kwanza kabisa ni vingamuzi. Na nadhani toka ameingia mkataba ule, wao wenyewe wanaona sasa tofauti ya uuzaji wa nini wa vingamuzi nchi nzima, lakini pia sio kwenye vingamuzi tu, bidhaa zote za Azam ambazo ziko eneo la kwako. Basi sisi twende na kauli mbiu kwamba Azam na Yanga ni kitu kimoja.
Na tuangalie pia taarifa kuhusiana na mashabiki wa Yanga tawi la Mbezi pamoja wametoa msaada wa vyakula na vitu mbalimbali katika shule ya sekondari na kituo cha kulelea watoto yatima cha Beti Saida kilichopo Mpigi Magohe, Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya kuelekea kilele cha siku ya wananchi. Mwenzangu Crispin Malango Hauli anayo taarifa zaidi.
Yes, mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, nikwambie kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 29 siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wananchi Young Africans wana jambo lao, na kuadhimisha siku hii mashabiki wanachama katika matawi mbalimbali kote nchini, naambiwa hata nje ya nchi huwa wanafanya shughuli za kijamii. Mara hii tuko hapa Mbezi Mwisho, tawi inaitwa Mbezi Pamoja.
Wao wanakuambia mkuki haupigwi konzi. Sasa ukipiga konzi nini kinatokea? Tutaambiwa hapo baadaye. Lakini wao wanataka kutembelea kituo cha watoto yatima kwa ajili ya kuweza kuadhimisha siku hii na kujumuika nao.
Tayari tumeshajiandaa kwa ajili ya kwenda kutoa msaada kwenye kituo kimoja cha Bethlehem ambacho kinapatikana Mbezi Mwisho. Kule wanaishi watu wa aina mbalimbali wenye mahitaji, tunazungumzia yatima. Kwa hiyo sisi katika wiki ya mwananchi tumeona kwamba inabidi twende kule tukawasapoti wale wenzetu ambao wanahitaji msaada, wanahitaji mahitaji maalum. Na kama unavyoona kwenye tawi letu hapa tayari tumesha sign na kuna mizigo mbalimbali ambayo tunawapelekea. Kwa hiyo tuwaombe tu ni kwamba hii tumeamua sisi kuifanya wiki ya mwananchi kwetu sisi kwa kutoa misaada mbalimbali.
Na hatimaye tumeshafika hapa Bethsaida ambapo ndio sekondari yenyewe iko hapa, na tayari mizigo sasa inapelekwa ama zile zawadi ambazo zinapelekwa kwa ajili ya kuanikiza ama kuadhimisha siku ya wananchi.
Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wanayanga wa Mbezi. Nawashukuru kwa kuweza kwanza kufikiria kwamba Bethsaida wanahitaji msaada. Ni kweli kwamba tunahitaji msaada, kwa sababu kama unavyowaona wanafunzi hawa hamna hata mmoja anayelipa ada. Hawa watoto wanasomeshwa na watu kama Yanga mlivyo. Yaani ni Wasamaria wema tu wanaojitokeza kuwasomesha hawa Watanzania. Kwa hiyo tukiona watu kama ninyi mmekuja hivi na vyakula, matunda, nini, yani tunashukuru Mungu sana, tunawashukuru sana sana sana.
Kwa upande wa wanafunzi sisi tuna furaha sana kwa ujio wenu wana Yanga. Mungu azidi kuwabariki kwa hichi mlichokileta, kwa hichi mlichokifanya. Mungu apate kuwainua zaidi katika timu yenu, mkapate kupata mpate yani ubingwa wa kutosha.
Hivi ndivyo wana Young Africans kutoka tawi la Pamoja Mbezi Tanzania walivyoweza kuadhimisha kilele cha siku ya mwananchi ambacho kilele chake kitafanyika tarehe 29 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malango Hauli wa Azam Sports.
Na mambo yanazidi kunoga kuelekea kilele hicho cha siku ya wananchi, ambapo tawi jipya la Yanga bandarini limezinduliwa leo na kuhudhuriwa na wanachama pamoja na mashabiki wa timu hiyo. Kwa mara nyingine tena, Crispin Malango Hauli huyu hapa.
Yes, ni maeneo ya posta ya zamani jijini Dar es Salaam, yani City Center, ambako Young Africans maeneo ya bandarini feri wameamua kufungua tawi, na hii yote ni shamla shamla kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi ambayo siku ya mwisho itakuwa tarehe 29 Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na tawi lao linaitwa tawi la Yanga Bandari, na kama unasikia ngoma hizo wakianikiza tawi la Yanga Bandari ni tawi jipya kabisa kabisa.
Kimsingi ni kwamba sisi tuko vizuri, tumehamasishana vya kutosha, vijana wako tayari, na hivi ninavyozungumza maandalizi yanaendelea kwa ajili ya kilele cha mwananchi siku ya Jumapili pale kwa Mkapa.
Mnatarajia nini siku hiyo?
Kimsingi nadhani wewe mwenyewe unaona ndugu mtangazaji, usajili wetu wa sasa hivi sio usajili wa kitoto. Actually kwamba tunaingia kwa lengo la kwenda kuchukua ubingwa na sio vinginevyo. Usajili tuliofanya mwaka huu ni usajili wa mfano na tuna uhakika na kile kitu ambacho tunaenda kukifanya.
Ukisema kamati ya ufundi, kwa sababu bahari haikauki. Hakuna kitu chochote kitachokauka baharini. Hii ni kamati ya ufundi ambayo imejiandaa. Unajua tukisema Yanga unataja kitu kingine, yani ni kikubwa sana. Yanga wako vizuri, Yanga wamejiandaa kwa ajili hii. Ni Yanga ya makombe. Tembea mpaka mwisho utapofika posta mzima, hakuna tawi la Yanga zaidi ya hili hapa. Hii sisi ni wa kwanza na wengine ndio wanakuja wanaiga. Tunachokifanya sisi, wao watatuiga baadaye. Sikwambii kina nani, huwa kila kitu wanaiga. Kama Yanga ilianza kuzaliwa, alafu wengine wakafata pembeni yetu. Sisi ni baba yao. Sasa mtu hatukatazi mtu kujiunga na Yanga. Hatukatazi mtu kuvaa jezi ya Yanga. Kuna watu una maamuzi yako, penda kitu bora.
Tunawakaribisha wanayanga, wadada, wamama, wakaka, karibuni siku ya mwananchi. Kuna jambo la muhimu sana, sio kuzimia mtu atapoteza maisha, ni kuzimia kwa furaha.
Yanga oye! Mimi niko kwenye kamati ya roho mbaya.
Kamati ya roho mbaya.
Jiandae Simba safari hii.
Namtaja kabisa. Ili tawi la Sea Never Dry ni tawi kubwa na limeliunda tawi hili kwa ajili ya kupambana na Simba tupate vikombe sisi, sio kama walivyotuendesha wao. Mzee anasema safari hii Simba ajiandae, sio mpili mimi. Mimi sio mpili.
Wewe unakuja kitofauti.
Mimi nakuja kwa muundo mpya wa Sea Never Dry.
Kutoka hapa posta ya zamani jijini Dar es Salaam, tawi la bandari la wana Young Africans. Mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Wauli, mkombozi wa ng'ambo wa Azam Sports.
Naam, asante sana ni mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kuelekea katika siku hiyo ya kilele Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambako ndo wana jambo lao kwenda kulitimiza pale. Nimeingia hapa sijawasalimia, lakini bila shaka mko vizuri.
Yeah, sasa
Utakuwa uje kula tu.
Nimeshiba, niko vizuri.
Haiwezekani.
kuna kamungurumo fulani tunakasikia kutoka upande huu.
Chanja.
Ndio.
Mkavumilie kidogo. Sawa, tunaangalia hii siku ya mwananchi ambayo inakwenda kilele chake Jumapili. Siku zilikuwa zinahesabika mwezi tuseme, wiki baadaye imebakia kesho Jumamosi na Jumapili kuamka, mambo yanakwenda kufanyika pale, masaa yamebakia pale kwenda kuhakikisha kwamba wanachama na mashabiki na Watanzania wengine ambao wako katikati huwa wanapenda kwenda kushuhudia matukio kama haya.
Tumebakiza masaa
Nini tutegemee katika tamasha la msimu huu?
Nafikiri ni jambo kubwa wananchi kwenda kupata furaha, kuona kile ambacho klabu yao imewekeza kwa msimu huu, kwa maana aina ya usajili ambao wameufanya, lakini pia kupata nafasi ya kujumuika kwa pamoja viongozi pamoja na wanachama wao au na mashabiki wa timu yao, kwa sababu jambo kubwa zaidi nafikiri ni namna ambavyo aim ama dhamira ya siku yenyewe.
Ndio.
Kwanza wametuonesha nje ya uwanja ama ndani, ukiachana na masuala kwenye pitch, na watu ambao wanajitoa kwenda kuwasaidia watu wengine ambao wamekuwa na uhitaji au kwenda kufanya kitu kuwafanyia jambo fulani kwa watu wenye uhitaji, kama kwenda kusafisha hospitali, kwenda kwenye vituo vya polisi, kwenda kufanya usafi na vitu vingine. Kwa hiyo unaona mazingira ya tukio lenyewe kabla ya kwenye pitch, kwa maana ya lazima mkawaambia watu kwamba sisi tupo, sisi ni wananchi. Lakini baada ya hapo mnakwenda kwenye pitch kwenda kuangalia ama kwenda kukutana na marafiki wa mikoa mbalimbali na watu mbalimbali, kwa sehemu kama ya sikukuu kwa klabu husika. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kusubiri na kuona Yanga wameandaa kitu gani, lakini jambo kubwa zaidi ni wananchi, kwa maana ya Yanga au mwanachama au shabiki au mpenzi wa mpira kwenda uwanjani kujumuika na viongozi wa Yanga kuangalia wachezaji wapya ambao watatambulishwa, lakini pia kuiona Yanga ama kwenda kujumuika marafiki ambao wapo katika mikoa mbalimbali.
Naam, bila shaka yoyote. Na sasa kwa nukta hii tuangalie taarifa kuhusiana na timu ya Azam FC ambayo imeendelea kujifua huko Ndola nchini Zambia ikijiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na mashindano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Mwenzetu James Samuel kutoka Ndola, Zambia anayo taarifa zaidi.
Ni mwendelezo wa mazoezi ya kikosi cha Azam FC ambao wamekita kambi hapa Ndola nchini Zambia, na ndani ya uwanja wa Levy Mwanawasa ndio wako hivi sasa. Na kupata zaidi kuhusiana na kikosi, tuko na meneja wa kikosi hapa Lakson Kakolaki, mchezaji wa zamani wa kikosi hiki. Mashabiki wa Azam FC na Watanzania kwa ujumla wanapenda ama wanataka kusikia kuhusiana na hali ya kikosi chako toka siku kimewasili, kimecheza mchezo mpaka leo, maendeleo yao na hali ya camp kwa ujumla.
Mpaka sasa hivi hali ya kikosi iko vizuri baada ya kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya timu ya Red Arrows. Isipokuwa tu kuna mchezaji mmoja ambaye kidogo amepata majeraha, lakini naye anaendelea vizuri mpaka dakika hii. Lakini kiujumla timu iko vizuri katika kambi ya hapa Ndola.
Kuna masuala ya gym, kuna recovery za kwenye mabwawa ya kuogelea. Mazingira hayo kwa ujumla unayozungumziaje ukiwa kama wewe ndio coordinator wa shughuli zote hizo?
Ya, kiukweli mazingira yako vizuri kwa maana kwamba na yenyewe pia inategemea na program ya mwalimu. Mwalimu kama akihitaji labda wachezaji wafanye mazoezi ya gym au wafanye recovery kama ni kwenye swimming pool, basi mwalimu mwenyewe atakuwa atanipatia hiyo program yake, then tuta arrange hiyo kwa sababu kila kitu kipo kinapatikana, hakuna kinachokosekana.
Na kwenye michezo ambayo tayari mmeshacheza mchezo wa kwanza, kuna mchezo wa pili utachezwa lini na itakuwa dhidi ya nani?
Mchezo wa pili utakuwa ni dhidi ya Kabwe Warriors ambao tutacheza nao siku ya tarehe 29 ambayo itakuwa Jumapili, majira ya saa 8 au saa 9 humo, inategemea tutakubaliana kwa sababu wao wanatoka mbali. Kwa hiyo wanataka tukishamaliza mchezo pia na wao waweze kurejea huko kwao wanakotoka.
Mazoezi yanaendelea nyuma hapa, na baada ya mazoezi haya kesho watakuwa na session ya mazoezi pia, lakini wana mchezo wa kirafiki mwingine kama ambavyo umemsikia meneja wa kikosi akielezea hali halisi ya kempu, hali ya majeraha na namna ambavyo wamekuwa wakiishi kwa siku zote toka wamefika mpaka hii leo. Sina la zaidi kwa hii leo baada ya kujua maendeleo ya kikosi kizima cha Azam FC kutoka kwa meneja wa kikosi. Mimi ni James Samuel nikiripoti kutoka Ndola, Zambia.
James Samuel, kabla hujaondoka hapo, nikufahamishe pia mtazamaji tu ya kwamba ni matayarisho hapa kuelekea kivumbi cha ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, hali kadhalika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. James Samuel, tunaungana nawe tena, utueleze yanayoendelea huko.
Asante sana Malibwa mlinda mlango. Hapa ni live kutokea Ndola, Friends City wenyewe wanaiita hivyo, na mara nyingi ni sehemu ambayo timu nyingi zimekuwa ni kimbilio kwa hapa Zambia. Idadi kubwa ya timu zipo hapa sasa kwa ajili ya kufanya pre-season, lakini kwa Tanzania, Watanzania na mashabiki wa Azam FC watataka kusikia kuhusiana na Azam FC. Baada ya kumsikia Lakson Kakolaki hapo, ilikuwa ni majira ya jioni katika uwanja wa Levy Mwanawasa wakati wanafanya mazoezi. Hivi sasa niko na afisa habari wa kikosi hicho ama mkuu wa idara ya mawasiliano ya kikosi hicho, Zakaria Thabit Zaka za kazi. Niko naye hapa, tunaweza tukapata machache kutokea kwake kuhusiana na kikosi kizima cha Azam FC. Zaka, wa Tanzania wana hitaji labda kujua na kusikia, baada ya kupoteza mchezo wa kwanza, hofu iliingia kwa kubwa sana, watu wengi wakawa wanajiuliza baada ya sajili na maneno yale mengi, inakuwaje tena kwa mchezo wa kwanza wa kirafiki nje ya nchi timu inapoteza kwa idadi kubwa?
Ya idadi kubwa ni jambo moja, kupoteza jambo lingine. Kupoteza hata kama 1-0, 2-0, pia umepoteza goli nyingi, matatizo pia yanakuwa, lakini ni kama mechi ya mashindano. Mechi za kirafiki mara nyingi ziko za aina mbili. Yes. Kuna mechi ya kirafiki ya kibiashara. Mechi ya kirafiki ya kibiashara huwa inaangalia sana wakati mwingine matokeo, kwa sababu milango itakuwa wazi, watu wataingia, mashabiki wanataka kujivunia. Lakini kuna mechi za kirafiki za kiufundi ambazo ni kama sehemu ya mazoezi. Hizi matokeo sio kitu cha maana sana. Kinachoangaliwa ni maendeleo ya wachezaji kutokana na mazoezi ambayo wameyafanya. Kwa hiyo kama mazoezi waliyofanya yalikuwa yanahusu namna ya kutengeneza mashambulizi na kufika golini. Kwa hiyo kitapimwa hicho. Kama mazoezi yalilenga kwenye finishing, kumalizia, mafunga, itaangaliwa hiyo. Lakini sisi kwetu ilikuwa sio hiyo sana. Timu yetu ilikuwa inacheza ile mechi na mechi zingine zinazofuata. Lengo sio matokeo. Lengo ni kuangalia namna gani miili ya wachezaji inarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa sababu tangu tumeanza mazoezi, tulianzia pale Chamazi tarehe 14. Wachezaji wetu walikuwa wanafanya mazoezi ya utimamu wa mwili tu, sio kucheza mpira. Utimamu wa mwili tu, kukimbia, kwenda gym, kufanya nini. Kwa hiyo baada ya mazoezi ya muda mrefu yale, hadi tulipokuja huku pia tuliendelea na mazoezi hayo. Tumefika hapa tarehe 23, 24 tukafanya tena mazoezi hayo.
Yes.
Ya 25 tukacheza ile mechi. Sasa mwalimu alikuwa anataka kuangalia namna gani miili ya wachezaji baada ya mazoezi yale magumu wanarudi kwenye hali yao ya kawaida, kwenye hali ya kawaida kwa michezo, wakati miili sasa inalegea kutoka yale mazoezi. Katika hali ya kawaida ukifanya mazoezi yale magumu miili kama inakaza hivi. Sasa unailegeza kidogo kidogo ili kwenda kwenye hali ya kawaida. Sasa kuna mazoezi ya kufanya, lakini mazoezi mepesi ambayo wachezaji wanayapenda ni kucheza mpira. Kucheza mpira wachezaji wanapenda sana. Kwa hiyo walimu huwa wanawapa wachezaji nafasi ya kucheza, wakati wanacheza wanakimbia kimbia ndio miili yao inafunguka kidogo kidogo. Kwa hiyo ndio kilichofanyika kwenye mchezo uliopita.
Zaka, kuna taarifa njema pia baada ya kuwa tu idadi kubwa ya wachezaji wa Azam FC kwa timu ya taifa ya Tanzania kubaki, ilikuwa kuna taarifa kwamba Uganda The Cranes pia ingechukua wachezaji wawili na Harambee Stars ingechukua mchezaji mmoja kwenye kikosi, lakini mpaka hivi sasa baada ya hapo jana Micho kutangaza kikosi chake kitakita kambi pale Ethiopia Bahir Dar, Katika wachezaji watano ambao wamewatoa nje wachezaji wa Azam FC hawakutajwa, ambao ni Mathias Kigonya golikipa pamoja na mlinzi wa kulia Nicholas Wadada. Nyinyi kama Azam FC mmelipokeaje hili?
Ya, kwetu sisi ni habari njema sana kwa sababu katika hali ya kawaida vilabu vingi huwa havipendi wachezaji wake waende kwenye timu za taifa.
Yes.
Kuna kitu kinaitwa FIFA virus. FIFA virus ni moja kwamba wachezaji wanapoenda kwenye timu za taifa wanaweza kurudi majeruhi, wanaigharimu klabu. Lakini wengine huwa wanarudi viwango vimedrop. Mara nyingi inatokea hiyo. Hiyo FIFA virus ipo dunia nzima. Kwa hiyo mara nyingi vilabu huwa vinafurahia sana wachezaji wao wasipoenda huko kwa sababu inapata nafasi ya kuwa nao, kuwatumia au kupumzika.
Yes.
Ni jambo zuri kwetu sisi na tumeipokea hiyo habari katika mtindo huo kwamba jambo zuri kwetu, japo hatusikitiki sana wachezaji wanapoenda timu zao za taifa. Lakini wanapobakia inakuwa jambo zuri kwetu. Hata Ethiopia, hata Zimbabwe walimuita Prince Dube.
Yeah.
Tumewaambia Dube katoka kwenye majeraha, hajacheza, hajafanya hata mazoezi, mnamtaka sasa hivi kwenye mechi za kimataifa.
Juzi. Yeah.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kwetu sisi jambo jema kubaki wachezaji hawa.
Binafsi ni kuage kwa salamu ya rais mpya wa nchi ya Zambia. Hiyo ni salamu wanasema ya rais mpya wa nchi ya Zambia ambaye ameapishwa majuzi hapa wakati tupo hapa. Hiyo ndio salamu yake. Lakini naachana na afisa habari wa Azam FC, na bahati nzuri sasa tunagusia kidogo, najua hii ni wiki ya wananchi na hii ni Ijumaa ya mwisho kuelekea kile kilele. Tunakutana na shabiki wa Yanga, lakini stori kubwa ni kwamba yeye ni mchezaji. Hapa tulipo tumekutana na timu ya Green Buffaloes na yeye ni mchezaji, ameshawahi kupita Gwambina FC. Anaitwa Stanley Nyambi, ni mlinda mlango na tuko naye hapa, ataweza kutupa machache kuhusiana na yeye. Habari yako Stanley?
Ya, safi, mimi niko poa.
Uko poa bwana. Timu yako Gwambina ilishuka daraja msimu uliopita na ukupata nafasi sana ya kucheza. Ilikuwaje kifupi, alafu then twende kwenye timu yako ambayo umesema unaishabikia.
Asante sana. Nikaenda pale Gwambina wakafanya usajili, nikasaini mkataba, nikamalizana na TFF, lakini kibali cha kufanya kazi kikakosekana na nikarudi nyumbani.
Okay. Sasa ulinigusia hapa nje ya kamera, ulifika Tanzania ukasikia kuhusiana na timu kubwa za Tanzania. Kwanza wajuze wa Tanzania, wana Afrika Mashariki na wana Afrika kwa ujumla, inawezekana dunia nzima. Wewe ni shabiki wa timu gani kwa Tanzania?
Mimi kusema ukweli, mimi ni mpenzi wa Yanga.
Okay. Wakati unafika Tanzania uliikuta Simba ndio iko kwenye peak na inafanya vizuri sana. Ilikuwaje yani ukawa shabiki au ukaipenda Yanga wakati Simba ndio wako kwenye njia nzuri?
Unajua Yanga ni wana historia nzuri sana. Mimi kutoka pale nilikuwa pale ni mtu mdogo, nilikuwa nasikia kuna timu moja inaitwa Young Africans kule Tanzania.
Ukiwa huku Zambia.
Nikiwa huku Zambia huku. Huku Zambia Young Africans ni timu kubwa sana. Usione kama ni mchezo. Ni timu kubwa sana na nikaanza kuisikia, nikaanza kuifuatilia. Unajua mimi nimecheza nchi tofauti, 8 different countries.
Nchi 8 tofauti.
Tofauti zote ligi kuu. Lakini pale nilikuwa nasema muda mwingine nikipata muda wa kwenda Tanzania nitaenda nikaichezee Yanga Football Club.
Lakini bahati nzuri au mbaya ukaenda Gwambina.
Nikaenda Gwambina kwa sababu unajua mpira wa bongo, sitaki kuongea mengi, lakini mpira wa bongo una mambo mengi.
Okay.
Unajua kuna watu ambao hawaangalii uwezo wa mchezaji. Wanaangalia huyu mchezaji ametoka wapi,
Profile na CV yake.
CV yake, lakini hawaangalii pale pale uwezo ambao wanaweza kuwapa muda ule. Wanaangalia tu huyu ni nani, ametoka huku, ameletwa na nani kwa sababu amevaa jacket suit. Lakini hiyo ni shida hiyo, kwa sababu sasa hivi mkitoa mchezaji lazima muangalie uwezo wake kwa muda ule.
Okay.
Muangalie miaka yake ya kuzaliwa, atatuchezea timu yetu kwa muda gani.
Kwa muda gani?
Hapa kuna wachezaji wengi ambao wameingia kule Bongo na ukiangalia watacheza tu hata msimu mmoja, wengine hata msimu mmoja hawatomaliza.
Sasa tuzungumze kuhusiana na timu ambayo unaipenda Yanga.
Wiki ya Mwananchi, hii ni wiki ya Mwananchi na tarehe 29 Zanaco FC unawafahamu vizuri kutokea Lusaka, wako Dar es Salaam na wanacheza na Yanga. Vipi wewe kwenye hiyo siku ya wananchi, na wewe ni shabiki wa timu hiyo, unawaambia nini wananchi Yanga pamoja na hiyo siku?
Najua hiyo itakuwa mechi nzuri na mechi kubwa. Lakini kuwa Zanaco ni timu kubwa nayo na Yanga ni timu kubwa, na nafikiria mimi hii mechi itakuwa mechi ya kujipima ambao usajili wao ulikuwaje na kuendelea na msimu ambao utaanza huku Zambia. Tunaanza tarehe 11 mwezi wa 9 huyu ambao unakuja, tunaanza ligi huku, na kule Tanzania sijui kama mnaanza lini, lakini hizi ni mechi ambao zitapima tu timu zote mbili kwamba wanaelekea wapi. Lakini najua kumbe nilikuwa sio mtu wa Zambia. Nitakwambia Yanga itatoa matokeo.
Shukrani sana Stanley Nyambi kwa muda wako mdogo, na tuko hapa tutaendelea kuzungumza sana. Siku ya mechi tutakupata tena kupata hisia zako.
Ya, hamna shida, tutaona, lakini na mimi niko kwenye camp, umeona tuko kwenye camp. Na sisi tunajiandaa msimu ambao unakuja, lakini tutaona nikipata muda ningeweza kupenda kuongea mengi kwa ligi kuu ya Tanzania.
Shukrani, tutapata sana. Omar Katanga, kama ambavyo umeweza kutupata vizuri kutokea Ndola hapa, tulikuwa na Thabit Zakaria Zaka Zakazi akizungumzia Azam FC, lakini tumempata Stanley Nyambi, ni shabiki wa Yanga na ni mchezaji ambaye anacheza Green Buffaloes kwa sasa, lakini kwa Tanzania alipita kunako klabu ya Gwambina United ambayo imeshuka daraja. Nikuache hapo studio ukiwa na wananchi ukiendelea na kipindi.
Asante sana James Samuel kwa mazungumzo hayo, na huyo mambo amesema akipata nafasi mtazungumza tena zaidi. Bila shaka yote tutakuja kufahamu mengi ambayo atakuwa anayazungumza. Na tuangalie taarifa kuhusiana na timu ya Biashara United ya Mara imeweka kambi jijini Mwanza kujiandaa na michuano ya kombe la shirikisho pamoja na kivumbi cha ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, ambapo kocha msaidizi Marwa Chamberi licha ya kuomba ushirikiano kwa wakazi wa Mwanza amesema kikosi kipo imara na anaamini watafanya vizuri kwenye mashindano yote yajayo. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Kikosi cha Biashara United ya mkoani Mara kikiwa kwenye maandalizi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na ile ya ligi kuu Tanzania bara.
Tuko Mwanza kwa dhumuni la kujiandaa kwenda kimataifa, na malengo yetu makubwa kuja hapa ni kuweza kutengeneza timu ya kwa pamoja, kwa sababu tumeongeza vijana wageni katika timu. Kwa hiyo nataka tuwe na ule muunganiko wa haraka ambao tunaoenda kuutumia ili tuweze kujua wachezaji wao tumepata, waweze kuelewa filosofia yetu, waweze kujua strategy yetu ikoje, na tuweze kuwa na team bonding ile kuweza ku unify na kwa unity. Kwa hiyo malengo yetu makubwa ni hayo, na naona kambi iko vizuri, tumepata sehemu mbili za kutrainia hapa Nyamagana na uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri sana za kujiandaa. Kikubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu nzuri ya ubora ya kwenda kushindana.
Marwa Chambili ni mwalimu msaidizi wa klabu, anasema maandalizi haya ni fursa nyingine ya kutimiza malengo kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Of course nataka kuchukua ligi. Ni kitu kinawezekana, tunaweza kufanya. Kwa hiyo tukijipanga vizuri, mikakati yetu ikaenda vizuri, tukapata wachezaji wazuri, hakuna kitu ambacho hakiwezekani.
Japo ugumba ni mapenzi ya Muumba, anawaambia wana Mwanza na kanda ya Ziwa, hata mtoto wa jirani naye ni wako.
Kwa hiyo watarajie kuona mpira mzuri msimu huu, wategemee kuwa na timu bora msimu huu, na tunaahidi, tuna imani, tunajipanga. Kusudi letu ni kwenda kupata kushinda ugenini na hata nyumbani wakati marudio kwenye Confederation Cup. Kwa hiyo ni fursa hata wana Mwanza, watu wa Mara, ni fursa pia kuwaletea burudani kama hili ni kubwa, kwa sababu mara nyingi tungesafiri kwenda Dar. Kwa hiyo kwanza charity begins at home.
Biashara United wawakilishi wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika katikati ya mwezi ujao inatarajia kushuka dimbani dhidi ya FC Dikil ya Djibouti kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kwa nukta hii tunapata mapumziko mafupi, tutarejea tena kuendelea na Mshike Mshike Viwanjani. Usiondoke.
Karibu tena na tunaendelea na makala haya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omary Katanga, bado uko nami na wakati huu nimemkaribisha hapa afisa habari wa klabu ya Young Africans Hassan Bumbuli kwa mara nyingine. Karibu tena bwana.
Asante sana. Mimi jamani.
Hongera sana, umependeza na uzi wako huo uliovaa mpya.
Aisee, nashukuru sana bana.
Unang'aa kweli kweli.
Yaani uzi unang'aa, unapendeza. Yaani unajua kila unapopita umependeza, asante, hii ni Young Africans.
Umependeza, unasema asante. Ndio.
Unawaambia watu bana, nashukuru hii ni Young Africans, lazima niwaambie. Chapa GSM.
Ndio.
Kwa hiyo inapendeza kweli kweli.
Tumebakiwa na siku ya kesho Jumamosi na Jumapili ndio kilele chenyewe.
Yes.
Wachezaji wanafika lini?
Wachezaji wale waliokuwa wamebaki kule wanaingia kesho mchana.
Naam. Wanaingia kesho mchana.
Ndege imekuwa na delay kidogo, ilikuwa waingie usiku. Lakini ndege imekuwa na delay kidogo, wanaingia kesho mchana wote. Kwa hiyo pale ni full muziki.
Sawa sawa.
Na jioni tutakuwa nao kwenye mazoezi. Unajua jioni kesho lazima tunafanya rehearsal na timu zile zitapata kutrain kwa sababu Zanaco wameingia jioni hii ya leo. Kwa hiyo timu zitapata nafasi ya kutrain. Kwa hiyo wale wataungana na wenzao pia katika training.
Katika training hiyo ambayo kuelekea hiyo siku yenyewe ya kilele.
Yes. Yeah.
Hiyo itakuwa ni tamasha linatazamwa kwamba ni tamasha tofauti na matamasha mengine ambayo yamewahi kutokea huko nyuma. Na hii ni kutokana na jinsi ambavyo mnazungumza na maandalizi yake ambayo mnayafanya.
Limeandaliwa. Yeah.
Haya, tuambie.
Ya, ni tamasha ambalo kwanza kabisa nianze kuwashukuru sana sana na kuwapongeza sana wanayanga nchi nzima kwa namna ambavyo wameshiriki katika wiki ya wananchi au wanaendelea kushiriki katika wiki ya wananchi. Kesho asubuhi tutakuwa tuna kwa Dar es Salaam tutakuwa tuna maeneo mbalimbali. Kule Kitunda watakuwa wanakwenda zahanati ya Kitunda kufanya usafi na kutoa msaada. Pale Temeke tutajumuika na Mheshimiwa DC wa Temeke, Mwanayanga Kindakindaki, hospitali ya Temeke, matawi yote ya Temeke na Mbagala tutakwenda pale Temeke kutoa misaada, lakini pia kufanya shughuli za kijamii kwenye hospitali ya wilaya ya Temeke, kwa maana tunamalizia malizia tena. Huko Lindi wapi mmeona jinsi ambavyo watu wananchi wamejitokeza. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawapongeza, lakini safari zimeanza.
Aha.
Usiku huu watu wa Geita wametoka, Geita Gold Dhahabu wametoka kule, watu wa Simiyu wameshaanza kuondoka, wanakuja Dar es Salaam ambao tunatamani kesho ya watakuwa wanafikia makao makuu pale, kwanza wanasalimia, wanachukua chukua kama kuna tiketi kuna nini, alafu ndo wanakwenda sehemu ambazo wanataka kufikia. Kwa hiyo usiku huu wanavyoondoka, kesho tutakuwa tunapokea ugeni pale makao makuu.
Ndio. Itakuwa pilika pilika hiyo.
Timu zote, yani magari yote wanaotoka mikono watakuwa wanafikia pale. Kwa hiyo ndo shamra shamra zenyewe. Unaona? Kwa hiyo mpaka kufikia hivi sasa tunasema baada ya kikao cha leo ambacho tulikuwa tuna wadau wote Azam TV na sisi kama Young Africans kujadili wale watakaokaa nyumbani, watakaokuwa wanaangalia kupitia Azam Sports HD1, ndo channel itakao kuwa inarusha, watakaokaa pale watapata vipi?
Naam.
Kwa hiyo tulikuwa na timu ya Azam, kipi kinarushwa, kinarushwa namna gani, tunataka kwa ubora wa namna gani kwa wale mamilioni watakao kuwa nyumbani, achana na hawa 60,000 ambao wapo wajione kama wako uwanjani, wasipitwe na kitu.
Ndio. Yaani wajione kama wako uwanjani na wao.
Sema floor manager ni nani, atakuwa pamoja na nani wa Yanga kuhakikisha kwamba hatumisi kitu. Sasa tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hata hao watakao kuwa nyumbani wanapata burudani ambayo inastahili kama ilivyokuwa hapa nyumbani, lakini hapo uwanjani. Lakini pia kwa upande wa burudani zikoje? Nani na nani tutatumbuiza? Isiwe kama iliyopita inawezekana walikuwa wasanii wengi lakini coordination haikuwa nzuri. Sasa hivi hata kama tuna wasanii wachache au wengi, wanakwendaje? Wote waonekane kwenye TV ili mtu asisimulie kwamba sisi tuliokuwa uwanjani tulimuona fulani, nyie hamkumuona. Umeona? Nataka kila kitu kiende sawa sawa. Kwa hiyo maandalizi kwa kweli kwa 90% yamekamilika. Tunachokisubiri sasa ni namna ambavyo siku yenyewe inakuwa. Uuzaji wa tiketi so far mpaka sasa hivi tumefunga uuzaji wa tiketi za Royal kwa sababu zimekwisha.
Zile za laki mbili zile.
Tunakwenda kufunga nadhani usiku huu tunafunga tiketi. Wakati navalishwa mic hapa nilikuwa naangalia VVIP, VIPA nadhani zimebaki kama tiketi 100 au 50.
Oh.
Kwa mpaka tunapokwenda usiku naamini tunaweza tukafunga zoezi la VIPA. Kwa hiyo itakuwa imebaki VIPB na mzunguko ambao tunatamani kesho na natumaini tunaweza tukawa tunafunga pia zoezi kwa sababu matamanio yetu ni kwamba Jumamosi tunafunga mauzo ya tiketi yote, halafu Jumapili tunafungua tu mageti watu kuingia.
Watu waingie uwanjani pale, sawa.
Yes.
Nimeona pia na zoezi la kupata chanjo ya corona pale litafanyika pale uwanjani.
Yeah, tumeongea na wenzetu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Tumekubaliana kwa sababu sisi kama Young Africans tunasema lazima tuwe Tuwajibike kwa kuwalinda mashabiki wetu na mashabiki wetu wawajibike kujilinda na kuwalinda watu wengine. Kwa hiyo Wizara ya Afya watakuwa pale kwa ajili kwa watakaohitaji watakwenda kupata chanjo, lakini kwa wale ambao wamekwisha pata chanjo tunasema tutakuja pale tukiwa responsibly. Tunavaa barakoa, lakini kwenye mageti yote kutakuwa kuna vitakasa mkono ambapo watu watapaka kabla ya kuingia uwanjani ili kuweza kujikinga wao, lakini pia kuwakinga wengine wanaowapenda, kwa sababu unajua tutakuwa watu wengi sana uwanjani.
Sawa sawa.
Na hapa sasa niseme rasmi kwa sababu tumechelewa kusema kutokana na mambo mengi. Mgeni wetu rasmi kwa siku ya Jumapili atakuwa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, ambaye amethibitisha atakuja mwenyewe na tayari logistics za yeye kuja huku Dar es Salaam kiserikali na sisi tumekwisha kamilisha taratibu za mapokezi yake pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio. Nikushukuru sana bwana.
Na tumemaliza.
Tumemaliza, nikushukuru sana ukaendelee kufanya utaratibu wa
Na mambo mengi ya kuzungumza, watu wanapaswa wasikie. Unajua nyinyi, unajua leo tulikuwa na kikao na wadau kama Azam, so inabidi tuwaambie mambo mengi zaidi,
Ndio.
Basi
mambo yanayoendelea. Unataka
Sawa.
wanacheza mechi.
kuniuliza swali na nani?
Wanacheza mechi. Yanga Princess.
Yanga Princess. Unaona sasa maswali kama Yanga Princess wapo, Yanga Under 20 wapo.
Watacheza mechi eh? Aha.
Una swali lingine kabla sijaondoka?
Swali ni hilo tu. Asante sana.
Ni hilo. Mnanipa muda mfupi, lakini anyway, kesho mambo yanaendelea.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Hassan Bumbuli ni afisa habari wa klabu Young Africans. Tumemsikia hapo akieleza jinsi ambavyo mikakati na matayarisho kuelekea siku hiyo yanakwenda. Katika kuelekea kuipa hamasa timu ya Namungo FC yenye maskani yake mkoani Lindi, kesho kwenye dimba la Ilulu mkoani humo itakuwa na shughuli ya mashabiki kutoka wilaya zote za mkoa huo wa Lindi na vitongoji vyake vya kuikaribisha rasmi wachezaji na benchi la ufundi katika timu hiyo. Mohamed Nyaulingo kutoka huko anayo maelezo zaidi.
Shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Vilabu vingi vya ligi kuu na hata vile vya ligi daraja la kwanza wamekuwa wakitegemea sana mashabiki kwa ajili ya kutoa ile hamasa kwa wachezaji. Yes, kesho kwenye dimba hili la Ilulu kutakuwa na shughuli maalum ya kuwakaribisha wachezaji wa Namungo pamoja na benchi la ufundi rasmi kwa ajili ya kuanza kuutumia uwanja huu wa Ilulu kwenye msimu mpya wa ligi kuu Tanzania Bara, shughuli ambayo itaongozwa na katibu tawala msaidizi Dr. Bora Haule ambaye kwa cheo kingine ndiye mratibu mkuu wa Friends of Namungo ama marafiki wa Namungo, ambapo wamefanikiwa kuwaunganisha mashabiki kutoka kila kona ama kila vijiji vya mkoa huu wa Lindi, na kesho zitafanyika shughuli mbalimbali kwenye uwanja huu.
Namungo ni timu ya Wanalindi na ni utaratibu ambao tulishajiwekea huko nyuma, isipokuwa sasa ni utekelezaji kwamba ligi kuu au Azam Federation Cup vitakuwa vikichezwa katika uwanja wetu wa Ilulu hapa Lindi. Na mipango yetu ni mingi, tunachotaka ile Namungo izidi kusonga mbele. Tumejipanga, kutakuwa kuna mapokezi makubwa sana siku ya Jumamosi kuikaribisha timu ya Namungo nyumbani. Unajua nyumbani ni nyumbani. Tutakuwa
Kwa upande mwingine, timu hiyo ya Namungo FC yenyewe imeendelea na kujifua kujiandaa na michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambako hii leo ilikuwa ni zamu ya mazoezi ya ufukweni. Kwa mara nyingine tena, Mohamed Nyaulingo huyu hapa.
Kikosi cha Namungo FC asubuhi ya leo kimeendelea na mazoezi katika fukwe hizi za bahari ya Hindi hapa manispaa ya Lindi kwa ajili ya kutafuta muunganiko wa wachezaji kuelekea msimu mpya wa ligi kuu Tanzania Bara. Namungo wameendelea kufanya mazoezi mazito na mepesi kwa ajili tu ya kuendelea kujiweka fiti kuelekea kwenye msimu mpya. Mara hii basi tunaungana na meneja wa timu hii ikiwa imetimia tu juma moja tangu alipoingia kambini, atupe tathmini yake ya namna mazoezi yanavyokwenda.
Tulikuwa na wiki nzima ya kuweka fitness na tunaendelea vizuri na mazoezi, vijana wako vizuri, then baadaye tutaondoka tunaenda mafichoni. Niseme tu kikosi kiko vizuri, tumesajili kwa sababu bahati nzuri wakati msimu unaisha nilikuwepo kwenye benchi la ufundi nikiwa nimetoka masomoni kwenye diploma B, CAF diploma B. Kwa hiyo tulikaa na mwalimu kama benchi la ufundi na CEO tuka select wachezaji ambao watatufaa sisi kutokana na mazingira tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tumefanya hivyo, na we mwenyewe unaona Namungo ya safari hii si ile ya msimu uliopita.
Tuna vijana wazuri, kuna vijana wameenda kwa mkopo, mwalimu amewaita wamekuja, wengine tumeona wana uwezo mkubwa wa kuitumikia Namungo watabaki, na wale ambao tunaona bado kidogo tutaendelea kutoa chansi ili kusudi baadaye na wao waje waitumikie klabu yao ya Namungo. Haikuwa kazi rahisi, tulikuwa zaidi ya watoto 700, 800 walikuja pale. Sasa katika watoto 800 uje kupata watoto 20, haikuwa jambo rahisi. Ni talent uzu.
Timu ya Simba Queens kesho inatarajia kushuka dimbani katika mchezo wake wa kwanza wa mashindano ya CECAFA, ambapo kesho hiyo wataanza wakipiga dhidi ya PVP ya kule nchini Burundi. Sports Lady Timzo Kalugira na ripoti kutoka Nairobi nchini Kenya.
Ya saa 9:30 alasiri kikosi cha timu ya Simba Queens kikawasili katika uwanja wa Gymkhana tayari kwa kuweza kupasha, ikiwa ni mazoezi ya mwisho kabisa kabla ya hapo kesho kuweza kushuka katika uwanja wa Nyayo hapa Nairobi kwenye ufunguzi wa michuano ya CECAFA Champions Women, wakifungua na timu ya PVP FC kutoka kule Burundi. Na kabla ya kuanza kwa mazoezi, kama ilivyo ada, wakajikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu kwa kupiga dua. Na mara baada ya kumaliza dua, acha nikuonyeshe uweze kuona jinsi mazoezi ya Simba Queens yalivyo makali. Baada ya kushuhudia mazoezi hayo, sasa ni fursa ya kuwasikiliza wachezaji wenyewe ni kwa jinsi gani wamejiandaa kuhakikisha wanatimiza ile hadhima ya kubeba kombe la Champions la CECAFA.
Cha kwanza tunawaahidi Watanzania na tunawazidi kuwapa moyo kwamba kesho lazima tutoke na pointi 3 na michezo mingine. Tutakavyoanza vizuri ndio utakuwa mwongozo mzuri wa mashindano tunakoelekea na kuweza kujipatia ubingwa kwenye mashindano haya.
Ni michuano migumu, ni michuano ambayo inakutanisha mabingwa wa nchi mbalimbali. Kwa tumeipokea kiuzito fulani na ina uzito kwetu sisi kwa sababu ni mara ya kwanza, lakini tunamuomba Mungu na tunajitolea katika mashindano haya kupambana na kuchukua ubingwa.
Na waahidi wa Tanzania, nyavu hazitaweza kutingishika, yani kabisa kwangu mimi. Hivyo wakae wakitarajia ushindi na tunarudi na kombe Tanzania. Lengo letu sisi ni kushiriki fainali za CAF.
Tunashukuru kupata support kwa mama yetu Mama Samia na tunamwahidi ushindi. Tumekuja kupambana, tunaiwakilisha Tanzania, sio Simba peke yake. Tunashukuru wachezaji wote wapo kwenye hali nzuri, hatuna majeruhi kwa sasa. Kwa hiyo tunaamini kikosi ambacho tutaweka kesho Tanzania watapata point 3 na watashangilia.
Tumesikia
Timu ya viongozi wa dini kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam leo imefanya mazoezi yake ya mwisho kujiandaa na mchezo wao wa kuhamasisha watu kuungana na serikali kwenye suala la kuchanja chanjo ya Uviko 19 ambao watacheza dhidi ya timu ya Wachambuzi FC. Crispin Malango Hauli alikuwepo katika mazoezi hayo.
Kuelekea mchezo maalum kabisa ambao umeandaliwa kwa ajili ya kuhamasisha kuchanja kwa ajili ya kujikinga na Uviko 19, kamati ya amani ambayo inaongozwa na viongozi wa dini zote ambao wako hapa katika dimba hili la JMK Park wakifanya mazoezi ya mwisho kabisa. Wamejitayarisha kwa muda mrefu sana na leo wanahitimisha maandalizi yao kwa ajili ya kwenda kufanya jambo zito katika kilele chenyewe cha kupeleka hamasa kwa Watanzania kwa ajili ya kuchanja kujikinga na gonjwa la corona ama Uviko 19. Na tuzungumze na viongozi wa timu ya kamati ya amani.
Tunachoweza kuwaambia, hii ni message kwamba tuko vizuri, viongozi wa dini tuko vizuri, sio magoigoi, kwamba tunaweza. Na hiyo tarehe 1 pale Azam, Mzee Tido akae vizuri, Charles Hilary akae vizuri, kwa sababu viongozi wa dini tuko vizuri na tunajipasha vizuri. Baba Askofu Malasusa anajipasha vizuri, Bishop Kakobe anajipasha vizuri, Mheshimiwa Mufti Sheikh Talib, Sheikh Musa Kundecha na wengine na wengine masheikh mbalimbali, tunaendelea kupasha vizuri. Kwa hiyo mimi ninasema kwamba patachimbika siku hiyo na tutawaonyesha Watanzania kwamba viongozi wenu wa dini kiafya wako vizuri, na tunaamini kwa michezo hii COVID haitatuweza.
Tuko vizuri, na watu wengine wanafikiri si viongozi wa dini mpira au michezo hatumo. Tuko vizuri sana, na hili ni tangazo au huu ni Ni wito au tunaitia wito kwa wananchi pia kufanya mazoezi. Mazoezi pia ni kitu muhimu. Mazoezi ni kitu muhimu. Sisi tunafanya mazoezi, tumefanya mazoezi tukisoma mashule na hivi na hivi. Kwa hiyo mazoezi hata uzeeni, mazoezi ni muhimu, ni sehemu mojawapo ya kupambana na magonjwa haya COVID na hivi. Muda mwingine mazoezi yanatakiwa, lakini pia tunatia mhimizo kwa ajili ya wananchi wetu na waumini wetu kwamba mambo yakielekezwa na serikali ni vizuri kuyafuata, wala hatuna haja ya kuingia mjadala wa namna nyingine yoyote. Sisi tunajua viongozi wetu wanatupenda, hakuna kiongozi anayependa kuwaingiza wananchi wake kwenye hatari yoyote.
Hawa ni manahodha wa timu hawa, kwa maana nahodha mkuu na nahodha msaidizi. Kwa hiyo yote kwa yote, ndugu zangu waandishi, wachambuzi, mjiandae kweli kweli, msije mkapoteana pale Azam Complex. Mkajiona kumbe mnachambua afu uwanjani mmezidiwa, mkachambuliwa, anasema shehe hapa. Kwa hiyo mimi sina la ziada, nirudi studio kwa ajili ya kuendelea na uchambuzi. Wakati huu viongozi wa dini, kamati ya amani iko sawa sawa kweli kweli.
Wakati sisi tunacheza mechi hiyo tutakuwa tunachambua huko tunacheza. Najua na wao watakuwa wanacheza huko wanapiga maombi na dua. Tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa. Waziri wa Michezo Tanzania Innocent Bashungwa ametembelea mazoezi ya timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars na Tanzanite Queens ambako zipo katika maandalizi ya kushiriki mashindano ya COSAFA yatakayofanyika kule Afrika Kusini. Katika ziara hiyo, Waziri Bashungwa amewapa moyo na kuhakikishia kuwa serikali itakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha wanafanya vizuri.
Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana timu zetu za wanawake Twiga Stars pamoja na Tanzanite. Na katika hili ningependa niwakumbushe, mmebeba majina ambayo yanalitangaza taifa letu, na taifa hili tunawategemea sana timu zetu hizi mbili ambazo leo zinaendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mashindano mbalimbali ya COSAFA, CECAFA, na kama walivyosema wenzangu, mwisho wa mashindano huwa ndo mwanzo wa kujiandaa na mashindano mengine. Kwa hiyo kama walivyosema wenzangu, tumewaelekeza tuanze kuandaa vyema hata kwenye mashindano ya Olympic kwa mwaka 2024.
Niahidi tu kwamba sisi kama technical staff tutafanya kila lile ambalo tunaweza kulifanya kuhakikisha kwamba timu zinafanya vizuri, lakini pia kwa dhati ya pekee Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba ni wajibu wao, lakini wapongeze sana TFF kwa sababu mimi ndo najua magumu ambayo wanapitia kuhakikisha kwamba program zangu zinakwenda vizuri. Wakati mwingine nimekuwa nikiwapa mambo ambayo mwenyewe nafikiri mara mbili mbili kwamba watamudu ama hawatomudu, lakini wanapambana kuhakikisha kwamba itawezekana. Kwa hiyo nikuombe tu Mheshimiwa Waziri kwamba bado mahitaji ni mengi sana kwenye timu na TFF wanafanya kazi kubwa. Umesikia kwamba timu hizi zimekuwa zikikaa kambini kila mwezi, wakati mwingine mwezi mzima mfululizo. Kwa hiyo hali ni ngumu, lakini wamekuwa wakijitahidi ili mwisho wa siku tufanye vizuri. Kwa hiyo nipende kusema kwamba alichukua hili kwa nguvu kubwa. Mpira ni mchezo wa sayansi, haiwezekani kufanya vizuri kama hatuwezi kujiandaa vizuri.
Katika hatua nyingine, Waziri Bashungwa ametembelea pia timu ya mpira wa wavu ambayo nayo ipo katika maandalizi ya kuelekea katika mashindano ya Afrika yatakayofanyika nchini Rwanda.
Nimefika hapa kuwapeni moyo na kuwapongeza kwa kujiandaa vizuri, na tutazidi kuweka mazingira mazuri ili tuwe tuna timu ya taifa ya mpira wa wavu ambayo inatuheshimisha kila mnapoenda kwenye mashindano. Kwa zile zama za zamani, mambo ya kuungaunga na nini, tunajaribu kujitahidi sana yasiwepo. Nyinyi mfocus kwenye kujiandaa vyema, tuwawezeshe mwende huko mshiriki mkiwa mnatembea kifua mbele.
Tumefurahi kama timu ya taifa ya mpira wa wavu na ametupa hamasa kuelekea kwenye mashindano ambayo tunajiandaa kwenda kushiriki ya kombe la Afrika ambayo atafanyika nchini Kigali, nchini Rwanda katika jiji la Kigali. Na vile vile tumeweza kupata morali mashindano ambayo tumeshiriki huko nyuma, tukawahi kupata ugeni kama huu katika wakati wa mazoezi. Sasa leo hii kaja mazoezini, tunaamini kabisa kama kafika mazoezini basi serikali ipo karibu na sisi hata huko nje ya nchi tutakapokuwa.
Kwa nukta hii tunafikia tamati ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nasi wanamichezo wenzako. Shukrani kwa Salama Ngale, Rashid Hamisi, nami ni Omary Katanga. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.